Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile kiwango bora ambacho kimeweza kuonyeshwa na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Ibrahimu Hamadi Abdullah, ambapo mchezaji huyu tunafahamu sote ni miongoni mwa mabeki ambao wanacheza soka safi akiwa anajituma na kupambana uwanjani. Ibrahim BACCA ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanaimbwa sana na vilabu vingi vya bara la Ulaya kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha katika michuano mikubwa ya AFCON inayoendelea pale nchini Ivory Coast. Ibrahim Abdullah BACCA ni mchezaji ambaye aliweza kupata nafasi ya kucheza mechi zote tatu ambazo Tanzania walicheza dhidi ya Morocco, dhidi ya Congo, dhidi ya Zambia, na mchezaji huyu alikuwa anaonekana kuwa bora na muhimili mkubwa hususan katika eneo la ulinzi la timu ya taifa ya Tanzania. Sasa fahamu nyota huyu Ibrahim Abdullah BACCA kwa sasa akiwa na umri wa miaka 26, basi klabu ya soka ya BAYER LEVERKUSEN ya pale nchini UJERUMANI wameweza kuonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Ibrahimu Hamadi Abdullah BACCA, ambapo ifahamike mchezaji huyu aliweza kuonyesha kiwango bora. Basi fahamu scouting ya BAYER LEVERKUSEN ipo pale katika nchi ile ya Ivory Coast, na wameweza kuvutiwa na uwezo mkubwa ambao mchezaji huyu Ibrahim Hamadi BACCA ameweza kuonyesha. Si BAYER LEVERKUSEN tu, bali kuna timu nyingine za pale Ulaya ambazo zimeweza kuvutiwa na mchezaji. Ufahamu BAYER LEVERKUSEN ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini UJERUMANI. Kwa sasa BAYER LEVERKUSEN ndio klabu pekee katika bara la Ulaya ambayo haijaweza kufungwa mechi yote ile katika zile ligi tano kubwa duniani. Tunashuhudia mpaka sasa wao ndio vinara katika ligi kuu ya UJERUMANI almaarufu kama Bundesliga, wakiwa wamecheza mechi 18, wakiwa wameshinda michezo 15, wakisare michezo mitatu, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa na alama zao 48 katika nafasi ya kwanza. Anayefuatia katika nafasi ya pili ni Bayern Munich ambao wamecheza mechi 18 wakiwa na alama 44. Kwa hiyo tunashuhudia BAYER LEVERKUSEN ni miongoni mwa timu ambayo inafanya poa sana. Sasa fahamu kocha Xabi Alonso, ambaye kwa upande mwingine tunamfahamu Xabi Alonso ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika vilabu vikubwa pale katika bara la Ulaya, akiwa ni raia wa nchini Spain. Basi Xabi Alonso amecheza katika klabu ya Liverpool kisha akaenda pale Real Madrid na kwenda kumalizia soka pale Bayern Munich. Ni mchezaji ambaye amepita katika vilabu bora na sasa ndiye kocha mkuu wa BAYER LEVERKUSEN ambaye ameweza kuvutiwa na uwezo wa bwana mdogo huyu anaofahamika kwa jina la Ibrahim Hamadi BACCA. Lakini taarifa za ndani kabisa ni kwamba ili mchezaji huyu BACCA aweze kujiunga na klabu ya soka ya pale BAYER LEVERKUSEN anatakiwa kuweza kustaafu jeshi pale katika visiwa vya Zanzibar, kwa sababu mchezaji huyu ni mchezaji ambaye kazi yake halisi ni mwanajeshi, na mchezaji huyu tunafahamu wote alijiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea KMKM ya pale visiwani Zanzibar. KMKM ni timu ya kupambana na magendo, hususan ni miongoni mwa timu ya jeshi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu bado anatambulika kama mchezaji ambaye kwa sasa anachezea Yanga, lakini kwa sababu kazi yake ni mwanajeshi, basi kwa upande mwingine inaonekana kwa sasa yupo kama likizo. Kwa hiyo ndio maana anaitumikia klabu ya soka Yanga, lakini akimaliza kucheza katika klabu ya soka ya Yanga moja kwa moja atarudi kazini kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo taarifa imekaa hivi: licha ya kiwango bora alichokionyesha AFCON, BACCA hawezi kucheza klabu ya nje ya nchi, labda astaafu jeshi. Kuna wakati ilikuwa inasemekana kwamba mchezaji huyu yupo likizo ya kimichezo ambayo ameruhusiwa na mwajiri wake ambaye ni jeshi la KMKM Zanzibari kuichezea Yanga kwa makubaliano maalum kutokana na sheria za jeshi. Vinginevyo labda astaafu jeshi ili sheria zisimbane ndo akacheze klabu ya nje ambayo itaonyesha nia ya kumtaka. Kwa hiyo kwa upande mwingine hili tumeweza kuliweka wazi kwa sababu watu wengi walikuwa wakijiuliza inakuwaje tena mwanajeshi huyu kwenda kucheza soka la kulipwa nje. Kwa hiyo ili aweze kwenda kuitumikia BAYER LEVERKUSEN ama kama klabu yoyote itaonyesha nia ya kumtaka, anahitaji kustaafu jeshi ili aweze kwenda kuitumikia Klabu hiyo ambayo itamsajili nje ya bara la Tanzania. Kwa hiyo Ibrahim Abdullah BACCA ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana na kuhitajika na vilabu vikubwa ikiwamo BAYER LEVERKUSEN ya pale nchini UJERUMANI. E bwana, unaona nafasi ya kumshauri mchezaji huyu kwa upande wako kutokana na ofa kuwa nyingi mezani kwa Yanga, kwa sababu ikumbuke mchezaji huyu alisaini mkataba kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Yanga mpaka mwaka 2027. Je, kwa upande wako unamshauri vipi, astaafu jeshi na kwenda kuitumikia klabu ambayo itamsajili ama aendelee kucheza soka la kibongo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.